Ndugu zangu, watu wanasema hivi, ukiwa karibu na mnara kuna madhara, kwa hiyo mnatakiwa kulipwa. Iko hivi, utaalamu wa mionzi katika dunia yote ni kwamba yanatakiwa yawe kwenye nguvu ya 7. Nguvu ya 7 hiyo ni nguvu ya juu kabisa, ambapo ukiona hiyo mionzi ikizidi pale, na ndiyo inaanza kuwa na nini? Na madhara. Lakini kwa standard ya mionzi yote ya Tanzania iko chini ya 4 mpaka 5. Maana yake ni nini? Mionzi hiyo ya minara yetu yote iko chini kulinganisha hata ya nchi zingine. Kwa mfano, teknolojia tunayotumia, tunatumia teknolojia 2G, tunatumia teknolojia 3G, tunatumia teknolojia 4G, ambapo hatujaenda hata kwenye radio waves ambazo zinakuwa na nguvu kubwa ambayo inaweza kananili kaathiri mazingira mengine. Lakini bado ndio maana huwa tunaangalia kabla ya kuweka minara. Kuna kitu kinachoitwa Environmental Impact Assessment Permit. Maana yake kwamba kuna kibali cha mazingira na asili ya eneo husika kinatafutwa kwa kufanya tathmini ya eneo husika na kujiridhisha mwanga wa hapa, udongo wa hapa na uoto wa asili wa hapa ukichanganya na mionzi utakuja kutoa majibu gani? Ndio maana tukishapata hicho tunaenda kwenye kitu kinaitwa aviation permit. Kuna kibali cha anga. Vyote hivyo tunavikusanya kwa pamoja. Matokeo yake tunakuja tunajikuta kwamba majibu tunayopewa, mionzi ya minara yetu yote iliyoko ndani ya nchi yetu ya Tanzania iko chini ya nguvu ya namba 4, ambapo minara mingine inaenda mpaka namba 5 ambayo bado iko salama, namba 6 iko salama, namba 7 ambayo ndo mstari unafungwa, namba 8 kule sasa ndo inaanza kuwa na nini? Na madhara. Na hiyo namba 7 kuwa na madhara mpaka yule mtu ambaye anaishi kilomita 2 kutoka kwenye mnara mwenyewe, ambapo haijawahi kutokea, ili mtu ambaye anaishi kilomita 2 aathirike au mtu anayeishi mita 200 aathirike, ni lazima tuwe tumeshatoka kwenye 4G tumeenda kwenye 6G ambapo haijawahi kuwepo tena kwa sasa. Kwa lugha rahisi ni kwamba hicho kitu ambacho watu huwa tunadanganyana na watu tunaambizana kwamba mionzi ipo itatuzuru, tunapata faida gani kwa kuwepo mnara? Faida unayoipata ni kwa mawasiliano, ndugu yangu, lakini atakayelipwa ni yule mwenye ardhi. Lakini huyu aliyenunua kama alifuata sheria katika kununua hilo eneo, hilo ni eneo lake. Hata kama ni wewe ukajua kwamba CRDB wanataka kuja kuweka benki Nkololo na ukasikia kwamba wanataka kuweka kwenye kona fulani, ukaenda kununua hilo eneo kwenye, ni ujanja wako. Kwa hiyo haya mambo yote hatuwezi kusema kwamba ni utapeli, kwa sababu mtu kanunua kwa kufuata nini? Taratibu.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.